Yes, bado tunaendelea kuripoti kutokea hapa mkoani Singida na leo anafanyika mashindano ya magari kuelekea kilele cha Mei Mosi, sikukuu ya wafanyakazi duniani. Sasa leo bwana, nimekutana na fundi mtaalamu kabisa wa kuchezea magari. Tutapiga naye stori mbili tatu, lakini kuna babu yake. Huyu ni mjukuu tu, ni hatari kinoma, lakini kuna babu yake naye ni fundi pia kuchezea magari. Tutapata mengi kusikia kutoka kwao siku ya leo katika mashindano ya magari yaliyofanyika katika mkoa wa Singida. Kaka kwema?
Salama vipi?
Uko vizuri?
Salama kabisa.
Kwanza hongera sana.
Ah, shukran sana, asante sana.
Kwa majina yako matatu unaitwa nani?
Naitwa Ethan Kevin Taylor kutokea Morogoro.
Okay.
Ndio.
Huu mchezo wa magari ilikuwaje kwaje? Yani ulianzaje anzaje kucheza huu mchezo wa magari sasa?
Ah, bana, mchezo ulianza kwa babu ambaye ni Frank Taylor. Yeye ndo alianzisha, sikumbuki mwaka gani vizuri, lakini mwaka 1980 hivi. Ndo alianza kucheza. Ndio.
Kwa hiyo rasmi ukaanza kukimbiza magari ilikuwa lini?
Mimi nimeanza sasa hivi na miaka 3 na bado naendelea.
Okay.
Ndio.
Sawa, kuna chochote cha changamoto kilikukuta wakati unakimbiza kimbiza magari? Tunafahamu ni mchezo wa hatari na pale ulipokuwa unazunguka ilikuwa ni hatari kwelikweli.
Ah, mpaka sasa hivi bado ni changamoto za magari tunakuta inaharibika, inashinda kuperform vizuri, lakini changamoto kama mimi mwenyewe hapana, haijawahi kunikuta.
Unazungumziaje mashindano ya leo yaliyofanyika hapa kuelekea maadhimisho ya sikukuu ya wafanyakazi Mei Mosi, na leo imefanyika hapa toka ilivyoanza, na kule nimeona kura ni nyingi, kila mtu akisema wewe wewe wewe, unayazungumziaje?
Ah, shukrani sana kwanza kwa viongozi kuandaa huu mchezo, mchezo mzuri, na pia mimi ni mara ya kwanza kufika Singida. Sija kufika Singida, ni mara ya kwanza, na mji mzuri, baridi, mji mzuri kabisa. Natarajia mashindano yawe Singida kwa sababu mikoa mingine unakuta ni joto, magari yanapata tabu, yanapata heat. Lakini Singida mkoa mzuri na baridi pia, na maandalizi pia yalikuwa mazuri. Ndio.
Kwa mizunguko yote ulivyoiona na washiriki wenzio kwenye mashindano ya kukimbiza magari, unahisi unachukua namba ngapi?
Ah, kwa mimi nilivyoona nimezunguka vizuri, lakini namba sijui kusema kweli kwa sababu magari yalikuwa mengi. Kwa hiyo siwezi nikajitabiria nikawa namba fulani alafu baadaye nikaumia au nikaona sijafanya vizuri kwa sababu nilitarajia alafu na sikufanya kama nilivyotaka.
Okay.
Ndio.
Bwana, huyu ni mjukuu, ni hatari kinoma kwelikweli, anakimbiza magari na kama ulivyoona hapo. Sasa atapata nafasi ya kuzungumza na babu yake, na yeye atatuambia mawili matatu kwenye mashindano haya. Anaambiwa ameanza muda mrefu na ukimwona utazania kama anakimbiza gari. Karibu.
Naitwa Frank Taylor, Simba mzee.
Okay, mzee Simba.
Simba mzee.
Okay, hebu unaweza kutupa kwa ufupi kidogo zoezi zima hili la kuendesha magari, huu mchezo ulianza mwaka gani?
Huu mchezo mimi nimeanza 89. Ndio mpaka sasa hivi naendelea, na nilikuwa na mama vile vile alikuwa anacheza, lakini aliretire miaka 6 iliyopita. Lakini kwa hii rali ya huku nimemwomba aje anisomee ramani kwa akakubali, basi ikabidi nije naye.
Okay, kwa hiyo toka kipindi hiko miaka 89 unakimbiza gari, lakini mke wako alikuwa anakusupport vile vile.
Yeye alikuwa anamsomea ramani mtoto wangu wa pili, yeye ndo alikuwa navigator yake, na miaka yote hajawahi kukaa pembeni mimi anisomee ramani. Ni hii nilimuomba tu basi na ndio akakubali.
Na nimeambiwa una vijana ambao wanafanya kazi kama wanacheza mchezo kama huu.
Wapo, yuko Isaac, yuko Kelvin, yuko Bob, ni watoto wa kwangu wale. Alafu yuko mjukuu Ethan.
Sasa kwa ufupi kidogo, kwa yule ambaye anatamani kuchezea michezo ya magari kama unavyofanya wewe, na wewe tumeona umri kidogo umeenda na uko strong unakimbiza gari hatari, ni vitu gani vya msingi ambavyo mtu anatakiwa kuzingatia hasa akiingia kwenye mchezo huu?
Kwanza huu mchezo kila mtu anauogopa, naona ni hatari. Lakini ni mchezo ambao unakufanya unakutana na watu, unajuana na watu na mnakuwa pamoja na haina tatizo. Ni kama hivi tumepata bahati ya kuja Singida, tumeongea na vijana nawaambia lazima safari nyingine wakiweza kuwa na gari 5 6 hapa, mnaweza mkafungua klabu hapa, mkawa tunakuja watu wengi zaidi. Maana kuna watu wengi Dar es Salaam kule, gari 18 zipo, lakini wachezaji lakini hawakuweza kuja.
Sawa bwana, tumepata nafasi ya kuzungumza na mzee hapa kidogo, lakini napata nafasi ya kuzungumza na mke wake, na anatuambia hapa mzee kwamba mke wake ni msoma ramani wakati anaendesha gari. Mama, heshima yako.
Marahaba, habari yako?
Salama. Kwa majina?
Kwa majina ni Priska Taylor.
Umeanza kumsapoti mume wako lini kumsomea ramani wakati anaendesha gari?
Kwa sababu kumsomea ramani kabisa rasmi ni leo.
Lakini kabla ya hapo nilikuwa nacheza na mtoto wangu wa pili, Kelvin Taylor.
Ndio uko unamsomea ramani.
Ndio nilikuwa namsomea miaka 16 mpaka 17 nadhani.
Sasa kuna Mtanzania hapa anaweza kana anajiuliza kumsomea ramani ni vipi kwenye gari? Yaani unamsomea ramani kivipi? Unaweza kutoka sawa hapo?
Naweza kuwaweka sawa kwa sababu kuna readings ambazo mtu mwingine wa kawaida hataweza kuzisoma. Ila ni mimi mwenyewe ambaye nikifatana na huyu wakati kukagua barabara kama jana tulivyokuja, yeye ananiambia points. Ananiambia kama left 3, right 3, riverbed iko pale, caution, sandy, kupanda juu, kushuka milima hivyo. Lakini ninazo writing zake.
Na wewe mwenyewe unakimbiza magari?
Mimi mwenyewe sijajaribu.
Hujajaribu.
Sijajaribu. Napenda tu hivi vitu kuwahi.
Okay.
Yeah.
Na ramani unaposoma lazima uwe ndani ya gari.
Lazima niwe ndani ya gari, lazima niwe yani attention. Mambo ya nyumbani sijui ugali sijui nini, hapa hapa lazima utakosea njia. Aidha utampoteza driver au wewe mwenyewe utapoteza reading. Yeah.
Ushawahi kusoma ramani ukamsomea ndivyo sivyo ikatokea labda bahati mbaya kidogo?
Nilishasoma, sio ndivyo sivyo, isipokuwa driver mwenyewe alikuwa yuko hyper, kwa hiyo aliingia porini kama kilomita 2 hivi. Huku nyuma pori likafunga. Kwa hiyo akajua mama niende wapi? Nikamwambia rudi nyuma mpaka pori lifunguke ndio tutoke. Ilikuwa njia ya Bigwa Morogoro.
Kwa hiyo ramani zinasoma kwenye gari. Je, wewe uogopi kwenda ndani ya gari na vile inavyokimbizwa?
Siogopi, nimeshazoea kwa sababu mchezo huu naucheza tangu 1999.
Ni miaka mingi sana. Okay, asante sana.
Asante sana.
Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Endelea kusalia na sisi, tutakupa update mbalimbali kuelekea siku ya kilele cha sikukuu ya wafanyakazi duniani ya Mei Mosi kitaifa, yanafanyika hapa mkoani Singida. Mimi naitwa Steve TZA, nyuma ya kamera yuko Ken TZA.